Wakenya sasa watakuwa na siku ya ziada hapo kesho kuendelea kutoa maoni kuhusiana na hoja ya kumuondoa naibu rais ofisini. Hii ni baada ya bunge la kitaifa kuongeza muda pamoja na agizo kuwa zoezi hilo litaendelea katika ofisi za maeneo bunge na zile za wawakilishi wa kike kote nchini. Gatete Njoroge anaarifu zaidi kuhusu taarifa hii na namna maoni ya Wakenya yanavyonakiliwa.
Ijumaa asubuhi katika ukumbi wa Bomas, na mamia ya Wakenya walifika mapema tayari kutoa maoni yao kuhusu hoja ya kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua. Na pindi tu walipowasili, maafisa kutoka bunge la kitaifa waliwakabidhi fomu hizi zilizochapishwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza kujaza. Katika sehemu ya kwanza ya fomu hii, mtu alitakiwa kuweka taarifa zake zikiwemo jina, jinsia, eneo bunge, kaunti na nambari ya kitambulisho. Sehemu ya pili ikimtaka aliyekabidhiwa fomu kuweka alama iwapo anaunga mkono hoja, anapinga au maelezo mengine. Ni baada ya hapo ndipo sababu 11 za kutaka kumuondoa Gachagua zimechapishwa, huku Mkenya akitakiwa kuweka alama kwa misingi ya yale anayokubaliana nayo.
Jaza maoni kule. Pia ukiujaza maoni yako unaweza peleka moja kwa moja hadi kwa Clerk of the National Assembly.
Zoezi hilo sasa litaendelea hapo kesho baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu ya Kerugoya iliyoagiza bunge kuendesha zoezi hilo katika maeneo bunge yote ili kutoa nafasi kwa Wakenya zaidi kushiriki. Mwakilishi wa kike Kirinyaga Jane Njeri aliwasilisha kesi hiyo mahakamani akisema muda waliopewa Wakenya wa siku moja kutoa maoni haitoshi. Bunge la kitaifa sasa limesema shughuli hiyo itaendelea hapo kesho katika ofisi zote za maeneo bunge na katika ofisi za wawakilishi wote 47 wa kike kutoka saa 2 hadi saa 11.
Sisi leo tumekuja hapa hivi.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.